Yafika shingoni, sina nuru usoni, niko moyoni, hata mbele sioni, maji fika shingoni. Jana na leo hazijafanana, anapanga yote Maulana, sije kufa moyo jamani, yatapita yote mitihani. Yeah. Ulimwamini akasaliti, ukasamehe, akafanya tena na tena na tena na tena. Ah, oh, oh. Usije kufa moyo jamani.
Alex, mimi nimefurahi sana sana wewe ni ndugu yangu. Unajua ni muda mrefu sana mimi nimeishi bila ndugu. Nimefurahi sana. Hata mimi nimefurahi, Rita.
Mke wangu, nimefurahi sana kuonana na wewe na kuomba unisamehe. Yote yale ni ya zamani na yamepita, mke wangu.
Ndiyo, sameheaneni, mwanze maisha mapya.
Hey, Juliana.
Naomi, kuna kisa nimekiona kwenye TV. Wewe na Adrian ni ndugu zangu.
Juliana unanichanganya.
Yaani ulivyokaa hapo kama mwema. Hivi unajua kama unadaiwa wewe? Si nilikwambia zile ni pesa za kodi sikuzani. Eh, unataka nizalilike hapa mjini, nitaenda wapi mimi? Eh? Na pale mmeshahama. Haya, mimi nawapata wapi tena?
Sada, mi pale mimi sijakukimbia wewe. Mimi tangia msiba wa bibi ulivyotokea, nikaumwa, baba Idi amenikimbia, na unajua kabisa mimi sina kazi. Sio kwamba sitaki kulipa hela yako.
Ah, Naomi, karibu. Karibu.
Kafara ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya binti yangu Noela. Niliambiwa na mganga nikamtelekeze kwenye pori kubwa kabisa. Ni nani wewe binti?
Mimi nilikuwa naitwa Noela. Nilikutwa katika msitu wa Mkulila tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 1998. Mlezi wangu akanibadili jina na kuniita Juliana.
Mimi kile kipindi cha msiba bibi kuisha, nilipata homa. Nimeumwa sana, nimeenda hadi hospitali, nimepima. Hivi ninavyoongea na wewe, mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Njoo.
Alama hii alikuwa nayo tokea utoto.
Mwanangu.
Na laiti ningekuwa na kusikiliza kipindi kile cha Maganga, unanizuia nisiende kwa Maganga, mi yote yasingenikuta. Lakini kiburi changu, nilipata mwanaume mzuri ambaye ananipenda, anahudumia familia yake, lakini tamaa. Sada, ningekusikiliza nisingefika hapa.
Ni kweli Naomi, nilimkosea sana baba yako, ndipo ukapatikana wewe. Hivi mnaishi na Adrian?
Ndio baba.
Mchungaji alinishuhudia kwamba amekuwa mchawi.
Ni kweli baba.
Mzee Andrew ameniambia anakuja kwa amani kabisa.
Oh, ni jambo la kumshukuru Mungu mchungaji.
Kimya!
Hivi unavyoniona Sada, rafiki yangu, nimeamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameamua kunipa nuru mpya. Mimi nakushauri rafiki yangu, achana na mume wa mtu. Najua hali ninayopitia kwa sasa hivi, pia masuala ya shirki wachane nayo. Mimi niliamini sana kwenye uchawi, nikajisaulisha kwamba wachawi nao wanakufa.
Pole pole rafiki yangu,
Mchungaji, niache. Niache! Magadi, ulitembea na mke wangu na sasa unajiona mwenye akili sana. Umekaa na Naomi hapo leo na kukatakata vipande vipande na kufanya mishikaki, mbuzi kenge mkubwa wewe.
Andrew,
Teddy,
lakini hata usijali, na pia naona umependeza tu.
Mwenyezi Mungu ameamua kunipa nuru mpya. Asante. Asante Sada.
mbona unataka kumdhuru Magadi? Tatizo ni nini hasa?
huyu alitembea na mke wangu ndo akapatikana Naomi. Siwezi, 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 ndio siwezi kukusamea hata kidogo.
Noela, njoo hapa. Umesahau? Umesahau kuwa ulimzunguka Magadi we? Ukaja ukatembea na mimi, kazaliwa mtoto ndo huyu hapa.
Lita ameacha kazi. Wewe utakaye nafasi yake mpaka pale nitapofanya maamuzi. Tunaelewana wote?
Ndiyo bosi.
Nahisi mimi nyie hamnijui vizuri. Mnanichukulia kawaida, mmenizoea. Mnaniona mtoto. Lakini nataka niwaambie kitu. Hata hiyo nafasi naweza nikamweka hata mende au kunguni, nikamteua.
Kwa hiyo msije mkajiona nyinyi ni bora sana. Japo nimesikia minong'ono minong'ono chini ikiendelea kuwa mnamuulizia Mr. Andrew atarudi lini, itakuwaje. Nataka niwaambie mimi ndo mwenye kampuni, Mr. Andrew hawezi kurudi tena.
Teddy, ulinizunguka eh?
Mnapaswa nyinyi watu wawili msameheane.
Ina maana mzee Andrew ni babangu?
Ndio.
Sasa mbona alishawahi kuwa mume wangu?
Oi, oi, oi.
Mtaondoka nyie kwenye kampuni na mtakufa. Mtaniacha. Watakuja wengine pia watakufa na wataniacha. Nitaendelea kukaa mwenyewe kwenye kampuni. Hii kampuni ya Ates, sema ni Adrian. Sema Ates ni Adrian.
Ates ni Adrian.
Ates ni Adrian.
Ates ni Adrian.
Mpaka kifo. Sema mpaka kifo.
Mpaka kifo.
Nipigeni makofi.
Yaani kosa kubwa tunalolifanya sisi binadamu ni kujihesabia haki na kuona sisi tu ndo tunaokosewa, sio sisi tunaokosea wengine. Hebu mzee Andrew, kabla hujanyanyua panga lako lile na kumhukumu Magadi, hebu jaribu kutafakari watu wangapi umewahi kuwakosea.
Nilikukosea nini mpaka ukaamua kutembea na mke wangu na kumpa ujauzito Andrew? Nilikukosea nini mimi?
Na kama Bwana angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama hapa kati yetu? Nani?
Hakuna.
Hakuna.
Mimi ni mteule, siangushwi na kitu chochote wala na mtu yoyote. Mimi sina mwisho. Sema Adrian hauna mwisho.
Adrian hauna mwisho.
Na sio Adrian, sema bosi Adrian hauna mwisho.
Bosi Adrian hauna mwisho.
Ukiniona hivi inatakiwa utetemeke. Lakini nashangaa nakutana na nyie koridoni, mnapita tu, mnapishana tu na mimi. Baada ya kunisujudu. Mimi ni zaidi ya hao manabii wenu huko. Mnashangaa? Mnashangaa? Sasa nendeni mkawaulize hao malaika zenu huko. Mimi hakuna asiyenijua. Wananijua vizuri. Sasa mjiulize mimi ni mtu wa namna gani? Nyie hamnijui. Hamjui vizuri Adrian. Hamjui upande wangu wa pili.
Mungu wangu unayesamehe bila kikomo, naomba unisamehe. Mimi nimemsamehe ndugu yangu, rafiki yangu Magadi kwa yale aliyonifanyia. Baba, na mimi kupitia wewe naomba wale wote niliowakosea wanisamehe.
Adriani Kiboko.
Nakata Adriani kiboko.
Adriani Kiboko.
Adriani kiboko.
Adriani Kiboko.
Adriani kiboko.
Adriani Kiboko.
We Adriani kiboko.
Adriani Kiboko.
Adriani kiboko.
Adriani Kiboko.
Nasambaratisha nguvu za Ibilisi na mawakala wake, na yule mchawi anayemroga Andrew namsambaratisha.
Adriani kiboko.
Adriani Kiboko.
Adriani kiboko.
Adriani Kiboko.
Adriani kiboko.
Adriani Kiboko.
Imekwisha.
Adriani Kiboko. Kiboko. Adriani Kiboko.
Adrian amefariki.
Eh?
Hapa ndipo ambapo yatakuwa makao yako mpaka pale muumba wako atakapokuchukua.
Habari, kwanza kabisa napenda kumshukuru baba yangu mzazi Mr. Andrew kwa kuweza kuhakikisha tunaifanya shughuli hii ya kutimiza miaka 7 ya ndoa mimi na mke wangu Rita. Binafsi kuna mengi ambayo tulopitia mimi na mke wangu, lakini ni vitu ambavyo vilitufanya kuweza kutujenga mpaka kuweza kutufika hapa. Lakini pia nina neno kwa wanandoa wapya, shemeji yangu Aris pamoja na mume wako John, lakini bila kusahau dada mkubwa Juliana na mume wako Boaz. Sherehe za ndoa zenu zilifana sana na kila mmoja wenu alikuwa na furaha, lakini mnapaswa kujua kwamba furaha ya ndoa inatoka ndani ya moyo, lakini sio zile sherehe ambazo mnazozifanya siku ya harusi. Kitu kingine ambacho ninachofurahi zaidi, familia imezaliwa upya na Mungu yupo katikati yetu.
Amen.
Kwa hiyo binti yangu Juliana, kitu cha kwanza msisahau maombi. Mungu mweke mbele. Mungu kwanza, halafu mambo yenu mengine.
Raha.
Mume wangu,
Ndiyo mke wangu.
najisikia faraja sana kuona watoto wangu wote wamefunga ndoa alafu wana furaha sana.
Hata mimi mke wangu. Hata mimi. Si unaona? Ni jambo la baraka sana. Mungu ameshinda mke wangu.
Na mimi kama baba yako, kama baba yenu, Nitaendelea kuwaombea kwa Mungu.
Asante sana baba, tunashukuru.
Asante baba.
Haya, asante.
Yaani nyi wanangu nyie. Yaani mmenivutia huku pembeni, mmenitenganisha na baba yenu kule. Haya, niambieni hicho mlichonitia.
Mama, baba mwenyewe yule kule anaongea na Naomi, wala hata hayuko peke yake.
Haya, niambieni hicho mlichonitia.
Baba, huyu anaitwa Kimoso.
Na.
Ni mfanyakazi mwenzangu kwenye kampuni ya Mr. Andrew.
Aha. Karibu sana Kimoso.
Asante, asante.
Baba, Kimoso alikuwa ni rafiki yangu, lakini sasa hivi
Unaogopa nini mwanangu? Hebu funguka tu. Eh?
Mama, kuna kitu John alikuwa anataka kukuomba.
Alice, hebu acha ujinga. Sasa kwa nini unajitoa? Si tumekubaliana kwamba ni wote ndo tunaomba.
Mmeshaanza kurushiana mipira. Yaani nitaondoka hapa niwaache mimi? Haya, niambieni hicho mlichonitia, nataka nikatie stori na mume wangu kule.
Mama, yaani utafikiri wewe ndio una mume peke yako dunia nzima.
Alice. Haya,
Mama usiende.
Basi mama.
Mama anatuacha.
haya niambieni wanangu.
Mwambie bwana Alice.
Anataka kunitolea posa baba.
Oh, ni kweli.
Ni kweli mzee wangu.
Kimoso. Ah, kweli kabisa.
Kweli kabisa baba.
Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Ujue pale tulipokuwa tunakaa na John, tunataka kuhama na tumeshapata nyumba nyingine kubwa. Tunahamia nyumba mpya ambayo ni kubwa kabisa na ina nafasi. Kwa hiyo mimi na John tulikuwa tunaomba sio kila siku huwa tu unakaa kwa Rita. Mara moja moja unakuja hata unakaa nyumbani kwetu. Na sisi tunataka baraka za kuwatunza wazazi.
My son,
Naam baba.
najua pale uliponipa nafasi ya kuzungumza nilitamani sana niongelee mambo ya kampuni. Lakini kaona pale sio mahali pake. Kiukweli nafarijika sana kwa pamoja na wewe.
Shukrani sana.
Hongera sana kijana wangu.
Shukrani.
Kwani kazi yako siku kwa siku inaimarika sana kiutendaji.
Shukrani sana.
Hongera sana kijana wangu.
Shukrani sana.
Pamoja na mkeo Rita. Kwa kweli najivunia sana uwepo wenu katika maisha yangu.
Asante sana baba.
Asante sana baba.
Basi nitaongea na baba yenu, halafu tutakuwa tunakaa kwa Rita, halafu tunakuja na kwenu pia.
Mama nashukuru sana. Asante sana mama. Kutuelewa.
Haya.
Tumefurahi.
Alice, unadeka. Bado unadeka tu.
Alice. Mama huyu Alice anadeka huyu. Ah.
Naona mambo hayako mbali sana.
Kweli kweli.
Sasa ataitwa nani?
Huyu ataitwa Andrew Ronald.
Kwa kweli nitafurahi sana akiitwa hivyo, lakini ningefurahi zaidi kama ataitwa Nuru Andrew Ronald.
Nuru?
Ndio.
Kwa majina naitwa Ephraim Gervas Matoo, ni mtunzi, mwandishi na mwongozaji wa tamthilia ya Nuru. Kwa niaba ya timu nzima ya Nuru Series, Tunapenda kuwashukuru watazamaji wetu kwa kutufuatilia kuanzia tulipoanza mpaka leo hii ambapo tumefika hitimisho la tamthilia hii. Ni tamthilia ambayo imekuwa ikiburudisha na kuelimisha kwa namna mbalimbali. Pia niwashukuru DSTV, Maisha Magic Bongo channel namba 160 kwa kuweza kutupa nafasi ya kuionyesha tamthilia hii kwa watazamaji. Mwisho wa tamthilia hii ya Nuru ni mwanzo wa kitu kingine kizuri zaidi. Tunawapenda sana watazamaji wetu na tunapenda muendelee kutufuatilia na kufuatilia vipindi vingine vyote vinavyoonyeshwa Maisha Magic Bongo 160. Asanteni sana.